Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya matokeo ya dabi ya Kariakoo, kikubwa hapa tunakwenda kuangazia, je, namna ambavyo msimamo ulivyo wa Ligi Kuu NBC ndani ya Tanzania uko vipi? Kabla hatujaangazia msimamo namna ambavyo ulivyo, hebu twende tuwatazame washambuliaji ambao wanaongoza magoli huko. Upande wa wafungaji Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Fiston Kalala Mayele anayechezea klabu ya Yanga anaendelea kukaa kileleni akiwa na mabao 12. George Mpole wa Geita Gold yeye ni wa pili akiwa na mabao 11. Reliant Lusajo wa Namungo ni watatu akiwa na mabao 10. Meddie Kagere wa Simba yeye ni wa nne akiwa na mabao 7. Vitalis Mayanga wa Polisi Tanzania yeye ni watano akiwa na mabao 6. Saidi Ntibanzokiza yeye ni wa sita akiwa na mabao 6. Anwar Jabiri wa Dodoma Jiji akiwa na mabao 5 yeye ni wa saba. Wa nane ni Rogers Kora akiwa na mabao 5 wa Azam FC. Wa tisa ni Daniel Lyanga akiwa na mabao 5 ndani ya Geita Gold, lakini pia wa 10 ni Faisal Salum wa Yanga akiwa na mabao 5. Jeremia Juma wa 11 wa Tanzania Prisons akiwa na mabao 5. Habibu Kiombo wa 12 wa Mbeya Kwanza akiwa na mabao 5. Hao ni wafungaji ambao wamefikia idadi kuanzia mabao 5 na kuendelea mpaka 12 ya Fiston Kalala Mayele. Lakini pia upande wa waliopiga pasi za mabao mpaka sasa, Saido Ntibanzokiza wa Yanga ana assist 4, Teps Evans wa Azam naye pia ana 4, Juma Shabani wa Yanga naye pia ana 4, Abubakar Ngalema wa Dodoma ana 3, Obrey Chirwa wa Namungo ana 3, Abrahaman Musa naye pia ana 3, Vitalis Mayanga ana 3, wa Polisi Tanzania huyo Hassan Mwaterema pia ana 3, Reliant Lusajo wa Namungo ana 3, Fiston Mayele wa Yanga ana 3. Hapa lakini pia At Pellegrini wa Biashara naye pia ana 3, Pius Buswita wa Ruvu Shooting ana 3, George Mpole wa Geita Gold ana 3, Faisal Salum wa Yanga ana 3, Daresh Saliboko wa Polisi Tanzania ana 3, Christine Ziga ana 3 pia, pamoja na Richardson Ngondia wa Mbeya City naye pia ana 3. Hao ni wachezaji 17 ambao angalau wana assist kuanzia 3 mpaka 4. Sasa namna ambavyo msimamo ulivyo mpaka sasa. Nafasi ya kwanza ni Yanga ya Dar es Salaam yenye pointi 55 baada ya kucheza michezo 21. Nafasi ya pili ni Simba ya Dar es Salaam ikiwa na pointi 42 baada ya kucheza michezo 20. Namungo ya mkoani Lindi nafasi ya tatu ikiwa na pointi 29 baada ya kucheza michezo 21. Nafasi ya nne ni Azam ya Dar es Salaam ikiwa na pointi 29 baada ya kucheza michezo 20. Nafasi ya tano ni Mbeya City ya mkoani Mbeya ikiwa na pointi 28 baada ya kucheza michezo 21. Nafasi ya sita ni Geita Gold ya mkoani Geita ikiwa na pointi 28 baada ya kucheza michezo 21. Nafasi ya saba ni Kagera Sugar ikiwa na pointi 26 baada ya kucheza michezo 20. Nafasi ya nane ni Polisi Tanzania ya mkoani Kilimanjaro ikiwa na pointi 25 baada ya kucheza michezo 20. Nafasi ya tisa ni KMC ya Dar es Salaam ikiwa na pointi 24 baada ya kucheza michezo 21. Nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji ya mkoani Dodoma ikiwa na pointi 24 baada ya kucheza michezo 21. Nafasi ya 11 ni Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro ikiwa na pointi 23 baada ya kucheza michezo 20. Nafasi ya 12 ni Biashara United ya mkoani Mara ikiwa na pointi 22 baada ya kucheza michezo 20. Nafasi ya 13 ni Ruvu Shooting ya Mabatini Pwani ikiwa na pointi 21 baada ya kucheza michezo 20. Nafasi ya 14 ni Coastal Union ya mkoani Tanga ikiwa na pointi 21 baada ya kucheza michezo 21. Nafasi ya 15 ni Tanzania Prisons ikiwa na pointi 19 baada ya kucheza michezo 20. Nafasi ya 16 ni Mbeya Kwanza ya mkoani Mbeya ikiwa na pointi 18 baada ya kucheza michezo 21. Na huo ndio msimamo wa NBC Premier League. Kwa namna ambavyo unatazama msimamo, bingwa ni nani na ni nani ambaye atashuka daraja? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.